Leo tunatimiza miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar ya mwaka 1964 tarehe 26 mwezi wa 4, ni mambo mengi sana ambayo yameweza kuleta mchango mkubwa kwa taifa letu. Naweza kuzungumzia mambo mawili tu. Swala la kwanza ni kwamba muungano umeleta umoja kati ya watu wa Tanganyika na watu wa Zanzibar. Ukienda Zanzibar, mtu wa Tanganyika huku wa Tanzania bara unaonekana ni Mtanzania, na mtu wa Zanzibar akija huku anaonekana ni Mtanzania. Kwa hiyo umeleta umoja katika mambo mbalimbali, katika michezo na masuala mbalimbali ya kijamii. Lakini vile vile muungano umeleta mwingiliano wa masuala mbalimbali hususani ya usafiri. Mtanzania ni mmoja, awe anatoka Zanzibar au anatoka bara. Akienda Zanzibar anaweza kwenda huru kabisa, na Wazanzibari akija huku bara anakuwa huru kabisa. Kwa hiyo Watanzania wote hatuna budi kuuenzi muungano na uendelee kuwepo.
Tunaelekea katika miaka 60 ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Zipo faida nyingi za muungano, lakini mimi naomba niongelee faida chache za muungano. Kwa sasa hivi tuna mambo mengi ambayo naweza nikasema ni mwingiliano wa kibiashara. Unaona? Kwa sasa unaona Watanzania wengi wanaenda Zanzibar kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo tumepelekea kukuza uchumi. Hata unaona sasa hivi hata katika University of Dodoma wapo wanafunzi wengi ambao wanatoka Zanzibar wanakuja kusoma huku Tanzania. Sasa isingekuwepo na huu muungano wa Tanzania na Zanzibar, tusingepata wanafunzi. Na maana wanatoka Zanzibar wapo wanafunzi karibuni 20 wanasoma Bachelor of Law wanatokea Zanzibar. Alafu pia imeleta amani, upendo. As you see, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwananchi kutoka Zanzibar. Hizo tu ndo mimi napenda kuziongelea hapa. Asanteni.
Kuelekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibari kwa maana ya Tanzania, yapo mengi ambayo yamefanyika ndani ya hii miaka 60. Kitu kikubwa cha kujivunia katika hii miaka 60 ya muungano wetu na Zanzibar, cha kwanza ni umoja na amani baina ya hizi pande mbili, yaani Tanzania bara na visiwani kwa maana ya Zanzibar. Kitu kingine kilichofanyika zaidi na ambacho kinaendelea kupendezesha muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar kwa maana ya Tanzania ni ushirikiano uliopo wa kiuchumi. Maana hiyo watu wa bara wanaweza wakatoka bara wakaenda kufanya biashara Zanzibar, watu wa Zanzibar wakatoka Zanzibar wakaja kufanya kazi bara bila kipingamizi chochote. Katika hii miaka 60 waasisi wetu ambao waliweza kuunganisha pande hizi mbili, yaani Tanzania bara na Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar, yaani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume, walikuwa na lengo la kudumisha umoja na amani pasipo kuwagawa watu katika itikadi zao za kidini au katika makabila yao. Katika hii miaka 60 tumeweza kushuhudia mambo mengi sana ambayo yameendeleza pande hizi zote mbili, lakini yapo machache ambayo ni lazima tuweze kuyasema na watu waweze kuyatilia maanani ili baadaye asije akavunja huu muungano wetu. Katika hii miaka 60, cha kwanza tunatakiwa tutilie maanani, saizi kuna chembechembe za udini ambazo zinazingira katika hizi nchi zetu, katika hizi pande zetu mbili za muungano, yaani Tanzania bara na visiwani. Tukiweza kuziondoa hizi chembechembe za udini, kusiwepo na chembechembe za udini kwamba mimi ni Mkristo, huyu ni Muislamu, lakini tukajengeka tu katika umoja wa muungano kama walivyokuwa wamelenga waasisi wetu, hapo tutaendelea kuishi kwa amani na usalama.
Kuelekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kutengeneza Tanzania, kuna mambo mengi yamefanyika na tunashuhudia vitu vingi ama mambo mengi ama faida nyingi za muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na ningependa niongelee vitu viwili, nikianza na katika sekta ya michezo. Tumeona muungano wa Tanzania na Zanzibar Umeleta chachu ya michezo ama mwamko wa michezo. Kwa mfano tukiangalia sasa hivi kuna ligi ambayo inaendelea kati ya Tanzania bara na Zanzibar. Hiyo yote inaleta michezo, na michezo kama unafahamu inaleta ushirikiano, umoja na amani. Kwa hiyo tunaona faida za muungano moja kwa moja. Lakini cha pia ningeongelea swala la utalii. Utalii tunaona kuna tourism attraction nyingi sana ambazo zipo Zanzibar, lakini pia zipo Tanzania. Vile ambavyo watalii wanapokuja Zanzibar au wanapokuja Tanzania, wote wanasomea kwa wamekuja wapi? Wamekuja Tanzania. Kwa hiyo tunaona muungano unaleta income kwenye taifa letu, unaleta benefit kwenye taifa letu.
Napenda kuongelea muungano ambapo tunaona tunaelekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo ilizaa Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa muungano huu kwani umetusaidia vitu vingi sana na tumeona mambo mengi sana. Lakini pia napenda kulifaa nyuma miaka ya 60 ambapo tunakumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio muasisi wa muungano huu. Tunamshukuru sana kwani alisema kwamba kuna maadui watatu ambapo alisema kuna ujinga, kuna umaskini, lakini tena pia tumeona vingi sana vimetendeka toka kipindi hicho mpaka sasa hivi. Tumeona maendeleo mengi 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 yakifanyika. Tunaona hasa hivi hakuna ujinga, tunaona kuna shule zimejengwa nyingi, kuna shule ambazo zipo za muungano. Kwa mfano hata hapa sisi Dodoma hapa tumepata bahati sana kuwa na shule inaitwa Mama Samia Sekondari. Tunamshukuru Mungu maana haikuwepo zamani, lakini kwa mpaka sasa hivi bado inaendelea kuwepo na wanafunzi wanasoma na wanafanikiwa zaidi. Lakini tena pia napenda kusisitiza na kushauri pia katika muungano wetu, sisi kama vijana au sisi kama Watanzania au sisi kama wananchi kwa ujumla wa Tanzania na Zanzibar, tunaomba uzalendo ni kitu pekee ambacho kinaweza kutufikisha sisi mbali. Ninaomba tusimamie hilo. Asante.
Kuna video clip ambayo inasambaa, ni video ya mbunge alikuwa akizungumzia Watanzania bara kuingia Zanzibar kwa passport. Lakini binafsi yangu nikaidadavua kauli ile na kuichambua, nikasema 70% ya vijana wengi tumezaliwa na tumeukuta muungano. 70% tena ya Watanzania wote ambao wapo sasa hivi miaka 60, wote hawa tumeukuta muungano. Na wazee wetu hayati Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abedi alikuwa ni rais wa kwanza wa Zanzibar, Abedi Amani Karume, walifanya kazi kubwa sana kuziunganisha hizi nchi mbili na kutuzalishia matunda ambayo sisi hivi leo tunayaona. Tunaona ambavyo watu wanafanya biashara kutoka hapa Tanzania bara kwenda Zanzibar. Kwa hiyo mimi nilichunguza ile kauli kama mwanafunzi na msomi, nikaona ni kauli ambayo kiukweli mbunge yule alihitaji sana kuitafakari, labda angeidadavua sana ili tukapata kujua kwa nini alihitaji watu waingie na passport Zanzibar. Lakini binafsi yangu nipende kushauri kwa Watanzania, kama ambavyo wazee wetu walipigana kutuletea muungano huu, na sisi tuendelee kuuenzi na kuudumisha. Na Tanzania ni nchi ya amani, hivyo kwa kutumia muungano wetu, kwa kutumia nchi yetu ya Tanzania, tuendelee kudumisha amani yetu kama Watanzania. Asanteni sana.
Nipo hapa leo kuongelea kuhusu muungano. Kama tunavyojua, kesho ni tarehe 26 ambayo ni siku ya muungano. Kama tunavyojua, tumekaribia miaka 60 ya muungano ambao ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Zipo faida mbalimbali ambazo tunazipata kupitia muungano huu. Kama tunaona Zanzibar na Tanzania tumeweza kushirikiana mambo tofauti tofauti ambayo tumeweza kujenga taifa letu la Tanzania. Watu wa Zanzibar sasa hivi wapo sana bara katika maeneo tofauti tofauti. Wengine wako kwa ajili ya masomo, biashara na shughuli nyingine za kiuchumi.